Najua mko fresh, mnanipata vilivyo. Siku nzuri tena once again. Kama nilivyokuwa nimesema, na hamu ya kukutana na Malisa na nimekutana naye kweli. Kwa nini nimekutana naye? Malisa yuko Iringa na kwa mara ya kwanza najua unajua habari za mtikisiko wa Ebony FM, unazijua vizuri. Huwezi amini haupo, malaika wako niko naye Wilolesi huku. So this time unakuja mtikisiko wa Injili. Ushawahi kusikia mtikisiko wa Injili? Yes. Twenzetu Wilolesi, nimemfuata Malisa kabisa. Mkubwa, habari?
Salama kabisa, bomba kabisa.
Mambo yanakwenda? Karibu Iringa, japo umekuja kimya kimya, au mimi ndo nilikuwa sijui kama upo.
Niko hapa mji unajua. Nimepokelewa vizuri na mkuu wa wilaya, meya, nashukuru.
Ukiona viongozi wanakupokea vizuri hivyo, lazima umekuja na something special. Malisa, Iringa kuna nini?
Iringa nimekuja kwa ajili ya mtikisiko wa upako.
Una tofauti gani na mtikisiko ule Edo alikuwa anaufanya?
Kusoma Biblia katika kitabu cha Hagai 2 mstari wa 6 nasema, nitazitikisa mbingu, nitaitikisa nchi, nitaitikisa bahari, nitatikisa mataifa, na vitu vinavyotamanika vitakuwa vya kwako. Fedha na dhahabu baada ya mtikisiko vitakuwa vya kwako. Kwa kule mtikisiko ulikuwa unafanyika mwanzo ulikuwa ni akina Edo na wanadamu wanaofanya. Lakini this time Mungu amesema hapana, wakazi wa nyanda za juu kusini wameishi kwenye maisha ya dhiki kwa muda mrefu. Kwa niwaletee mtikisiko ambao ukitikisika, mbingu zikitikisika, nchi ikitikisika, Mungu akiitikisa, vitu vinavyotamanika vinakuja kwao. Kwa ndio maana wakati huu tuna mtikisiko wa upako, yani Mungu mwenyewe ndio anaachilia mtikisiko.
Iringa tarehe 13 Jumamosi, Royal, kuna nini Prophet?
Hii itakuwa ni siku special, siku maalum ambayo Prophet Clear Malisa nitaonana na wadau. Kuna wadau ambao Edo wamekuwa watu wa muhimu sana katika huduma na maono ya Prophet Clear Malisa. Mimi waga ni mtu wa kulipa fadhila. Kuna watu ambao unavyomuona Malisa leo yuko hapa unamhoji, anazunguka huku na kule, anafanya mambo makubwa, ni kwa sababu kuna watu wameamua kujitoa kwa ajili yake. Sasa na katika mkoa huu wa Iringa pia wapo ambao wanasimama na maono yangu, wanaitwa partners, wamekuwa wameingia ubia na Prophet Malisa. Umeona kwa mfano timu za mpira zina watu wana sponsor mashindano ya Miss Boxing, wana Mo amesponsor boxing na michezo mbalimbali. Lakini injili pia inahitaji watu wadau watakao sponsor injili, watakao kuwa na ubia na kazi ya Mungu ili iweze kwenda mbele. Mtume Paulo anasema wataendaje kama wasipopelekwa? Wahubirije kama hakuna watu nyuma yao? Kwa hiyo niko hapa, nina wadau wako katika mkoa wa Iringa ambao huwa wanasafiri wanakuja Dar es Salaam. Nikaona kwa sababu nina mtikisiko wa upako tarehe 26 mpaka 28, niko hapa Iringa kwa ajili ya maandalizi. Nilipe fadhila kwa wale ambao wamekuwa wadau partner na Prophet Malisa, kwa sababu unapokuwa mbia maana yake Prophet ananufaika, lakini kuna kitu nawe special unanufaika na ile neema aliyoibeba.
Mimi sio partner wa Prophet Malisa and I need to partner na Malisa. Nafanyaje?
Kwanza kwa wewe ulioko nyanda za juu kusini, maana yake ni fursa. Siku hiyo nitakuwa naonana na partners ambao wako, lakini pia nitaruhusu partners wapo. Katika Prophet Malisa Ministry tuna category 4 za partnership. Kuna category ya kwanza inaitwa beginners au watu wanaoanza. Tuna bronze, tuna silver, tuna gold ile ya juu kabisa ambayo siwezi hata kuitaja. Lakini kiwango cha chini kabisa cha kuwa partner ni shilingi 20,000. Kwamba nachangia 20,000 kwa sababu Prophet ana kazi nyingi ameifanya. Nimefika mkoa wa Iringa, Mungu akanielekeza niende gerezani. Nimepigia simu kwa gereza, kuna mahitaji wafungwa wanayo. Ilibidi niwe na ibada na wafungwa, lakini nikawa nafikiria kwa uchache, lakini mahitaji niliwakuta hawana, wanahitaji magodoro, wanahitaji mashine za kunyolea, mablangeti, wanahitaji vitu vingi. Kuna wagonjwa, kuna vitu ambavyo serikali peke yake kufanya haiwezi. Sasa mimi niliitwa kwa ajili ya hatima za watu, ninaenda kufanya. Tuna wanafunzi yatima wanasoma shule nzuri, sio shule nzuri zaidi ya 50. Tuna wajane tunawalipia ada. Sasa haya majukumu Prophet hawezi kuyafanya peke yake.
Kwa hiyo kuna wadau wanakuwa wako nyuma yake. Lakini pia kazi ya Mungu yenyewe inahitaji kupanuka. Tunahitaji kuweka vizuri redio zetu, TV, tunahitaji injili ifike mbali, kupanua kanisa. Hivi vitu vyote prophet hawezi kufanya peke yake. Lazima watu wasimame naye. Sio mimi nifikirie kutafuta hela, mimi nifikirie namna ya kuwaombea watu. Ndio maana wabia au partners wanatakiwa. Kwa hiyo hii ni fursa. Yes, unavyokuwa partner maisha yako hayawezi kuwa kama yalivyokuwa. Karibu we partner wa hatima.
Toka umefika Iringa mwitikio ukoje? Mimi nikipita kwenye maradio, kwenye mitandao nasikia Malisa, Malisa. Iringa unaona wamekupokeaje Prophet?
Namshukuru Mungu wamenipokea vizuri, na mimi naweza nikasema nina kibali. Nalijua hilo. Sehemu yote nitakayokwenda sijawahi kukataliwa. Nimefanya mkutano India. Sikutangaza kokote. Na mpaka leo ukiniuliza watu walitoka wapi sielewi. Watu walijaa kukawa hamna sehemu ya kuwaweka. India ni taifa geni. Nilikuwa na tafsiri, ni nchi ambayo
Nitaka kuuliza ulikuwa unawahubiria kwa lugha gani?
nilikuwa nahubiri kwa Kiingereza, lakini nilikuwa na watafsiri kama 6.
Okay.
Kwa sababu ni nchi ambayo unakuta kaeneo kama hapa tupo Ilolesi wanaongea lugha yao. Ukisogea Ipogolo wanaongea lugha yao.
Okay.
Ukienda huku wanaongea lugha tofauti tofauti.
Lugha tofauti.
Kwa hiyo unatembea kidogo kuna lugha. Kwa hiyo inabidi umpate mtu anaongea lugha ya Ilolesi akatafsiri ya Ipogolo, akatafsiri nyingine ya Makambako.
Wa kule. Nimekuelewa.
Kwa hiyo nilikuwa na wakalimani kama 6. Baadaye tulihubiri, nilikuwa na kijana wangu wa vijana wangu kama wewe, tulihubiri makanisa karibia 59.
Uligundua kwa nini Prophet watu walijaa sana kwake na hata matangazo hajafanya Malisa?
Ni kwa sababu ya wito ambao Mungu amenipa wa kuponya hatima za watu. Unajua si watumishi ni kama madaktari. Kuna mtu ameitwa kwa ajili ya kutibu meno tu. Kuna mtu ni specialist kwa ajili ya mifupa. Kuna mwingine gyna kwa ajili ya magonjwa ya kina mama. Sasa wito wangu mimi wa hatima nimepewa mwenyewe kwa ajili ya kuponya hatima za watu. Kwa ninapokuwa nimetokea sehemu, maanake Mungu kunakuwa kuna ule uhitaji wa hatima za watu ziponywe. Mungu ameniita kwa ajili ya mahitaji ya hatima za watu. Kwa ndo maana nikienda sehemu yote, watu wote ambao hatima zao zilikuwa hazijaponywa, lazima Mungu atanikutanisha nao. Nitake au nisitake, nipende au nisipende, lazima nikutane nao.
Kabla tujamie kwenye mtikisiko Makambako, naomba uwakaribishe partners ambao una expect kukutana nao Jumamosi hii tarehe 13. Wakaribishe partner wako.
Partners wote nawakaribisha, na naweza nikasema ni wakati wako wa kuinuka tena. Biblia inasema lipo tumaini kwa mti uliokatika, japo kwa harufu ya maji utachipua tena. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa saba kumekuwa kuna hali fulani, sio kwamba watu hawafanikiwi. Watu wamekuwa wanaenda wanayaona mafanikio, lakini yale mafanikio yanakuwa kama hayatimii. Mtu anaona kabisa dili inaenda kufanikiwa, lakini sifanikiwi. Kulikuwa kuna hali inaendelea kwenye ulimwengu wa roho ambayo si ya kawaida. Mtu anaidiwa kazi, lakini kuripoti kwenye hiyo kazi ni shughuli. Anafanya kazi, anaona kabisa hapa naenda kufanikiwa, lakini yani swala la watu kushika pesa, watu wanajua kabisa na pesa zangu ziko sehemu fulani, lakini hazishiki zile pesa. Ni jambo ambalo Mungu ameniambia lilikuwa linatokea kwenye ulimwengu wa roho. Kila mtu amekuwa akiexperience kitu, watu 90% ya wananchi wote wamekuwa wakiexperience kwamba atapata pesa lakini hapati. Sio kwamba anadhulumiwa, hapana. Sio kwamba ameibiwa, hapana, lakini kumekuwa kuna huyo struggle. Kwa hiyo mwezi huu wa 7 na wa 8 Mungu amenipa neema kwamba niachilie nguvu ya kuinuka tena, kwamba anaenda kuviachilia vile vitu vilikuwa vimezuiliwa kwa muda mrefu. Utaona watu wengi nchi nzima, utashangaa watu wanaanza kupata relief. Miradi yao inakuwa inaanza kutoa matokeo, watu kazini wanaripoti, walikuwa wanadai pesa zao wataanza kulipwa, vitu vitaanza kunyooka kuanzia mwezi. Kwa hiyo nazungumza kama nabii kwa sababu Bwana amenipa hilo neno. Ni wakati ambao sasa wewe ambaye uko umepata neema kunisikia, njoo nikuombee ili wakati Bwana sasa anawalilizi watu wake ukawe mmoja wao.